Sawa, mechi tunakuja tunaona hapa, lakini inakuwa kama ya upande mmoja, marefa wanakuja kuchezesha kama vile wana maelekezo tayari. Acha tu mpira ucheze uwanjani, kila mtu aishinde kwa uwezo wake. Na hivi wanaenda kimataifa. Sawa, haina shida, walipita kule kwa kubahatisha. Nakwambia hivi, tutahamahama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Awe kabahatishe.
Ninachokisema hivi, refa wetu ni nani, kocha wetu ni mjanja sana. Ameweka namna fulani kwa sababu sisi hatuhangaiki na mechi za hapa nyumbani sasa hivi.
Hamtaki.
Sisi ni vidume na ubingwa ni wa kwetu. Sisi ujue ukiona Yanga ametangulia kwenda mbele, ujue Simba bado hajacheza. Sisi leo hii mechi hatukuwa na hamu nayo sana.
Si hamu yetu kimataifa.
Hamu yetu ni mechi ya tarehe 22. Kwa hiyo tunachokisubiri ni tarehe 22.
Sawa, kila mtu ashinde mechi zake. Refari yupo analalamikia goli la mwisho. Goli la mwisho sio, ni offside wazi kabisa. Kuna linesman yupo kule ameona.
Lile ni goli la wazi kabisa. Angalia goli la mwisho lile pale refa ametunyima. Sijui ana maana gani. Alafu Utopolo anatokea tu anasema kwamba eti ile goli sio goli.
Madela FC sio Utopolo sasa hivi.
Madela FC.
Madela FC.
Simuona hiyo kitu?
Nini?
Madela FC.
Madela FC.
Madela FC. Ndio vijola, wazee wa vijola.
Ndio lao jipya. Na mama wapi?
Tutama sasa hivi tumeshahamia Zimbabwe, tuko Platinum.
Hawa Zimbabwe nyinyi sasa hivi.
Tutamama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Unasikia? Sisi tutajitahidi, tutapambana ili tukubebeni.
Unalalamika ile sio penalty, lakini wameshika kwenye box.
Sisi ndio kazi yetu.
Labda sisi tuko uwanjani, labda kwenye picha za marudio zinaweza zikaonyesha, lakini kwa sisi ambao tuko uwanjani tunaona kabisa mpira walikuwa wanaokoa vizuri tu, lakini refa kaita haraka sana ile pale, hata hajajiuliza mara mbili.
Madela FC. Utopolo kabaki Madela.
Sawa, kwa sababu wao wanaona tunawakaribia, kwa hiyo lazima walalamike.
Na ubingwa ataukosa hivyo hivyo.
Wewe elewa.
Lakini marefari lazima tuheshimu nini?
Eleweni kama sisi tunaenda hatuangalii nyuma.
Lazima tuheshimu maamuzi yao.
Tunaenda hatuangalii nyuma.
Wale ndio marefa.